Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, sisi bado tupo hapa viwanja vya Gymkhana na tumekuja hapa kuja kushuhudia tamasha ambalo limeandaliwa na chama cha wachezaji wa zamani ama unaweza kuita Galactico. Sasa hawa ni maregent kwa lugha rahisi kabisa, ni maregent. Sasa hapa niko na mkurugenzi wa michezo Tanzania Ali Mayai Tembele, na lakini pia huyu ni mwenyekiti wa hichi chama. Kwanza mkurugenzi, heshima yako.
Salama bwana, karibuni sana kwenye tamasha la Galacticos. Hili ni tamasha la nne. Tamasha la nne hili. Kwa hiyo karibuni sana kwenye tamasha hili ambapo huwa kila mwaka lazima TFLA, unajua Tanzania Football Legends Association ni chama cha wachezaji wa zamani ambacho kimesajiliwa na kinatambuliwa na ni umoja ambao wachezaji wa zamani tumekutana kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano lakini pia na kusaidia katika matukio ya kijamii. Ndio sababu unaona katika mabonanza ambayo huwa tunafanya kila mwaka kama hivi, unaona tumeshirikisha vyama, I mean, kuna timu 10 hapa kutoka maeneo mbalimbali hadi kuna wageni kutoka Arusha, ma veterans, lakini tunashirikisha pia na vijana. Kushirikisha vijana maana yake ni kwamba tunapokuwa sisi wachezaji wa zamani ni wazoefu, tunawajibika kuwasaidia vijana kile ambacho sisi tuli experience, tuwasaidie vijana ili vijana sasa hivi kupitia uzoefu ambao sisi tulipitia. Ndio sababu unaona kwenye timu zote hizi ambazo nacheza hapa za maveterans, kuna maveterans lakini pia na vijana ambao kuna kitu wanajifunza kupitia kushirikiana nao katika matukio kama haya.
Ni muda mrefu sasa hatuja kuona uwanjani. Leo tumekuona unakipiga pale, experience ikoje?
Haujaniona uwanjani wapi? Mimi mazoezi bado huwa tunacheza, maveterans sehemu yoyote huwa tunacheza. Maveterans bado huwa tunakutana. Achilia mbali ndio Galacticos huwa tunakutana kwenye mechi tu Galacticos. Lakini kwa mazoezi hakuna mtu veteran yoyote unaoona hapa. Hakuna veteran ambaye tunashukuru Mungu, yani bado inatusaidia sana katika masuala ya afya. Na ukiangalia ndio utaona kabisa thamani ya michezo kwenye afya. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunasisitiza wa Tanzania, mazoezi kwa afya. Mazoezi yana mchango mkubwa sana kwenye utimamu wa mwili. Unaona wote hawa kina Mustafa Oza, unaangalia Mustafa Oza, unaambiwa anakaribia miaka 60, unavyomuona anavyocheza vile ni kwa sababu bado anaendelea kufanya mazoezi. Mwangalie Juma Satu, mwangalie Sekelo Chambua, bado anacheza vile. Unaweza kusema kwamba huyu vipi, lakini kwa sababu maveteran tunashukuru Mungu bado huwa tunapata nafasi ya kufanya mazoezi katika maeneo mbalimbali, kila mtu ambapo walipo.
Bwana, watu wengi sana ukikutana na ma veterans wanakuambia zamani mpira ulikuwa unapigwa sana, lakini sasa watu tu bado tunaingia na mashaka, mbona Taifa Stars hii ni mara ya tatu tu inaenda kwenye AFCON?
Ndio, zamani si ilikuwa unajua tofauti na sasa hivi. Huwezi kulinganisha zamani. Zamani ilikuwa ni mpira wa ridhaa. Sasa hivi ni ajira. Football ni biashara. Na ndio sababu zamani kipindi sisi tunacheza ilikuwa hausaini mkataba mchezaji kucheza. Unasaini tu kwenye fomu. Mimi Ali Mayai Tembele najiunga na CDA kucheza msimu wa mwaka 2093 94 kwa ridhaa. Tena ni jina tu pale umeweka na chini yake kuna jina jingine. Kaandika mtu mwingine Ahmed mwenye mkuu, sijui nani. Kwa hiyo zamani hakukuwa, kwa hiyo hiyo yenyewe inathibitisha. Yaani zamani ilikuwa mtu hauvutiwi bali ni mwenyewe kwa sababu kwa ridhaa yako. Sasa hiyo yenyewe huwa inakuwa na extra determination. Lakini sasa hivi ndio sababu kuna motivation kwamba mimi mchezaji fulani na saini kwa malipo ya kiasi fulani, kwa maana ni kazi. Kama vile mtu ambaye anafanya kazi ofisi, sijui anafanya kazi benki, anafanya kazi wapi. Kwa hiyo yenyewe inatofautisha. Lakini pia kingine, zamani ilikuwa bado tafiti nyingi za kisayansi zilikuwa bado hazijafanyika sana. Kwa hiyo zamani ilikuwa uwezo wa mchezaji binafsi ulikuwa una mchango mkubwa sana. Ndio sababu mtu anaweza kawa na ball jaga kama utasoma juggling, yeye anaongoza, anaweza kawa anakaa na mpira hata dakika moja, dakika tatu, ana dribble, anapiga chenga, ana dribble. Lakini sasa hivi tactical discipline, sasa hivi ni nidhamu ya kufata maelekezo ya kocha ndio inayoamua. Wewe unaweza kuwa na uwezo mkubwa sana kupiga chenga, lakini kocha anataka ucheze aina ya mpira wa one touch, kwamba ukireceive achia pasi. Kwa hiyo ule uwezo wako ule, hiyo yenyewe inatofautisha na soka la zamani na soka la sasa. Zamani ilikuwa ni uwezo wa mchezaji binafsi ulikuwa una mchango mkubwa sana, tofauti na sasa hivi.
Mwakani tutegemee kuyaona mashindano kama yakichezwa kwenye viwanja kama hivi, au tutegemee kuona huu mchezo kama huu unapelekwa labda kwenye kituo au shule?
Of course kwa jinsi ambavyo tunavyoelekea na uongozi wa Galacticos, tunaelekea yani tunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini Mashindano kama haya, mabonanza kama haya tutaanza kwenda kuyafanya kwenye mashule kwa ajili ya kuinspire vijana na kutoa, yani kuwafanya vijana wenye vipaji na wao pia kuwapa fursa ya kuwaendeleza. Kwa hiyo huko mbele ya safari tutazidi kwenda kutanua na kushirikiana na wadau mbalimbali especially kwenye mashule, kwa sababu sehemu ambayo kuna vipaji vingi ambako watoto wanaishi ni shuleni. Kwenye shule za msingi ndio kuna vijana wengi, ndio wako mitaani, lakini shuleni ndio huwa wanaspendi muda mwingi kuliko wanapokuwa majumbani.
Ali, wewe umecheza kwenye klabu tofauti tofauti ikiwemo Yanga. Kuna utofauti gani kati ya zamani na sasa kwenye kuhamisha mchezaji kutoka Simba na Yanga?
Kwanza vilabu hivi utani wa jadi bado uko tangia mwaka 1937. Utani wa jadi utaendelea kuwa utani wa jadi. Na hizi figisu kama wakati ule kuna wachezaji washawahi kusajiliwa kwamba mchezaji fulani anatakiwa na Yanga, anatakiwa na Simba, lakini hawa wanamwahi kabla hata wapinzani hawajamwahi wameshamsainisha. Yani hizo figisu kwa ndio kitu, ndio utani wa jadi wenyewe. Kwa hiyo kwa utani wa jadi bado utaendelea kuwepo, lakini pia kwa zamani watu walikuwa wanapinga, kupinga, anapinga mimi wewe ukinifunga natoa nyumba. Kuna watu washawahi kufilisika, wametoa nyumba kwa sababu ya masuala haya ya utani wa jadi, nyumba, kwamba ukifanya hivi mimi nitatoa nyumba. Kwa hiyo utani huo bado unaendelea kuwepo kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka mingi, na hata kwenye utani wa jadi ni kawaida, kama ambavyo moja kati ya manufaa ya utani wa jadi una manufaa kwamba wewe labda umenunua gari, umenunua sijui labda RAV4. Sasa haiwezekani huyu mtani wa jadi ana RAV4 na mimi nitapambana nihakikishe mimi na BMW. Mimi nikinunua BMW, wewe haiwezekani na BMW. Utapambana ununue Range. Wewe ukinunua Range. Kwa hiyo utani wa jadi yani una manufaa kwamba huyu akichukua hichi, huyu mwingine naye anataka afike juu zaidi, kitu ambacho kimekuwa manufaa makubwa sana na kufanikiwa hivi vilabu kuweza kama hivi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mfano Simba ambapo walivyofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa katika misimu hii hapa mitatu, unaona Yanga naye anasema anataka avunje rekodi, anafika kwenye hatua finali, kafika kwenye hatua finali Simba naye. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho utani huu wa jadi unasaidia kuzisogeza hizi timu. Kwa hiyo utani wa jadi ulikuwepo na utaendelea kuwepo kutokana na vile ambavyo ni utamaduni ambao wananchi wamekuwa wakiishi kwa namna hiyo.
Tumalizie kwa mwelekeo wa soka letu. Tumeona timu ya taifa ikifanya vizuri, vilabu vyetu vikifanya vizuri. Tunaiona wapi Tanzania ya miaka 5 baadaye?
Kwa kweli kwa michezo tunashukuru. Kwa michezo kwa kweli kwanza tuishukuru. Unajua watu wengi, pia nichukue nafasi hii hapa kuwajulisha Watanzania hawajui kwamba cha kwanza ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa tulipofika serikali, kwa tumshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumzia kwa mfano michuano ya AFCON 2027, kitu cha kwanza ambacho huwa ndio kinatumika kigezo huwa ni government guarantee ambayo serikali inasaini alafu inawasilishwa CAF. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu vitu vingine ndio vinafuatia, masuala ya miundombinu na nini, vitu gani ndio vinafuatia. Sasa tu ile government guarantee yenyewe kwa kweli inathibitisha utayari wa serikali kuinvest katika tasnia ya michezo, especially mchezo wa mpira wa miguu, na ndio sababu sisi tunapata fursa kama hizo. Fursa hiyo ya kuwa wenyeji, achilia mbali fursa ya kuwa mwenyeji, lakini fursa ya kuwa Tanzania ndio kwa mara ya kwanza mashindano ya Africa Football League uzinduzi kufanyika Tanzania, uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kwa sababu ya serikali yetu jinsi ambavyo ilivyo tayari kuhosti matukio kama hayo na kushirikiana na vyama na mashirikisho mbalimbali ya kimataifa ikiwemo CAF pamoja na FIFA. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli serikali tunaishukuru sana kwa sababu iko tayari na imethibitishwa kwa vitendo kuinvest katika miundombinu ya michezo, na ndio sababu unaona kama hivyo Benjamin Mkapa uwanja unaendelea kufanyiwa maboresho au na huo uwanja mpya ambao utakwenda kujengwa Arusha. Kwa hiyo ukiangalia kwa maendeleo kwa kweli ya michezo tunashukuru kama ni graph, yani tunaonekana tunapaa hivi, achilia mbali ligi kuu ambayo tupo kwenye top 5 katika bara la Afrika, lakini hata kwenye swala la timu za taifa tunaonekana tunaenda kufanya vizuri kwa sababu tunavyozungumza, achilia mbali hawa kina Msuva na kina Samatta ambao wenyewe mnawajua, kuna wachezaji zaidi ya 155 wa Kitanzania, sio wa Kitanzania, wenye asili ya Tanzania ambao wanacheza barani Ulaya, wengine wamezaliwa huko lakini wana asili ya Tanzania, wanatamani kucheza timu ya taifa. Na bahati nzuri Adel Amrouche amekuwa akifanya hiyo scouting, kuwa na orodha hiyo na kuangalia namna wengine kama yule yule kwa mfano yule ndio juzi kaitwa timu ya taifa ya Marekani, anacheza kule Marekani, yuko Dallas timu moja, of course kaitwa timu ya under 23 ya Marekani, lakini kwa wengine wako Australia, vijana ambao wanataka kucheza timu ya taifa ambao wana asili ya Tanzania. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha mafanikio na kwa strategy ambayo shirikisho la mpira wa miguu wamekuwa wakishirikiana na BMT kuhakikisha kwamba tunalisogeza soka letu mbele. Miaka hii mitatu hii minne Tunaweza kufika mbali zaidi na kuendelea kuweka rekodi kama ambavyo hii AFCON itakuwa ni mara ya tatu. Tuna uhakika 2027 tutashiriki kwa sababu si wenyeji, lakini pia 2025 ile ya Morocco possibility pia ni kubwa ya kushiriki kutokana na namna ambavyo timu yetu ya taifa itakavyokuwa, yani mipango ambayo tunaiona, tunaona kabisa tutashiriki pia hata 2025.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.